Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Ee Mungu wangu, iwapo kama baya litatokea, hakika linaweza likaniua, linaweza likaniua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
You are my light, my partner in crime, my truest blood. I don't even want to imagine my life without you. My greatest gift from God, a sister that I treasure with my heart and soul, and everything I got. I know we can get each other's last nerve at times and be angry and mad and say things that we don't mean. But hey, that is the whole beauty of sisterhood. I mean, if it wasn't for our fights and our stupid arguments, then where would the love be? I can say, and I can say one thing, it only makes us stronger. Sister that I thank my mom and daddy for all day in my life, my true heroine. What would I do without Dada D wangu? And just so you know, I will never stop annoying you, 'cause I am and will always be your baby sister forever. You are only total. On your birthday, I want to ask God to keep you for as long as possible, not let any harm get to you. Pure you are more blessing and fulfill your dreams. Your happiness is my joy, and I want it at the last forever. Ee Mungu wangu, if anything bad happens to you, I might die. You are my only one and always will be. Mimi hapa, mbona nakupenda sana? On your birthday, I want you to focus on your plans and goals and don't even take a second to think twice about achieving them, 'cause I know you are capable of whatever. You are strong, ambitious, loving, caring, determined, and an iron lady for real. You have a heart of gold and I look up onto you all the time. God bless you, my only love. I love you now and forever. Happy birthday, the sweetest sister in the whole widest world. Mapenzi yamezidi kifua usiku wa leo. Hata hivyo, haya yaliyoandikwa na Wema Isaac Sepetu kwa Kiingereza yalikuwa ni sawa na haya ambayo yanasomeka kwa lugha ya Kiswahili. Wewe ni nuru yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ndo damu yangu halisi. Sitaji hata kufikiria ni kwa namna gani maisha yangu yatakuwa bila uwepo wako. Wewe ndo zawadi yangu tosha na pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dada yangu ninayejivunia kwa moyo wangu wote na roho yangu yote na vyote ambavyo nimejaaliwa kuwa navyo.
Nafahamu kuna wakati tunatiana hasira, kuna wakati tunakasirishana, kuna wakati tunafanyana wajinga, lakini inafikia hatua tunazungumziana maneno ambayo huwa hayana maana na siyo mazuri. Lakini wacha nikwambie neno moja tu, huo ndio uzuri wa udada. Namaanisha kwamba iwapo kama hatutaweza kugombana, iwapo hatutoweza kujibizana kwa makwaruzano, wapi upendo ungeonekana? Ninaweza nikakwambia jambo moja tu, yale yote tunayoyapitia, vikwazo tunavyopeana, matusi tunayotokanana, hayo ndiyo mapenzi na ndo mambo pekee yanayotufanya tuweze kujengeka na kuwa imara kama ndugu. Wewe ni dada ambaye sina budi kusimama na kumshukuru mama yangu, lakini pia kumshukuru baba yangu maisha yangu yote. Yaani wewe ndiye zile homoni pekee ambazo nimejaliwa. Ningefanya nini bila uwepo wako dada yangu? Najaribu kuangalia iwapo kama nitaweza kukaa bila kukuudhi, lakini amini ya kwamba bado mimi ndo dada yako. Wewe mimi ndiyo toto yako, fahamu hivyo. Na leo ikiwa ni wakati wa kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, ningelitamani sana niweze kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kadri ya pale ambapo nitakuwa nimejaaliwa, iwe ni kwa ajili yako. Ninamwomba Mungu asije akayaruhusu mabaya kukupata. Mwenyezi Mungu azidi kuzimimina baraka ili ukaweze kuzitimiza ndoto zako za kila siku. Dada yangu, furaha yako ndo amani yangu, furaha yako ndo furaha yangu. Itakuwa hivyo na ninaihitaji ikadumu daima. E Mungu wangu, iwapo kama kuna baya lolote litajitokeza kwa dadangu kipenzi, mimi nami nitafariki. Mimi hapa, mbona ninakupenda sana. Na leo ikiwa ni siku ya kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa kwako, ninakuomba jambo moja tu. Ebu wekeza fikra zako kwenye malengo ya kwako. Weka nguvu zako kwenye mipango ya kwako. Usithubutu hata kuchukua sekunde moja ya kufikiria mara mbili kuhusiana na namna ambavyo inabidi uweze kutimiza ndoto zako. Mimi nakusisitiza, amua mara moja, timiza ndoto zako, kwa sababu ninakufahamu dadangu, ninakufahamu, ninaufahamu uwezo wako pia ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Unao uwezo wa kufanya chochote kile ambacho unatamani kukifanya. Wewe ni jasiri, wewe ni mwenye malengo, wewe ni mtu mwenye upendo, wewe ni mtu ambaye unajali, wewe ni mtu ambaye unatambua unachokitaka, na wewe ni mwanamke shujaa zaidi. You are an iron man, an iron lady, an iron person. Una moyo uliobarikiwa sana dadangu. Nimekutazama siku zote, ninakuangalia siku zote, ninakufahamu vyema. Mwenyezi Mungu akubariki wewe wangu kipenzi. Ninakupenda leo, nitakupenda kesho pia, nitakupenda daima. Ninakupenda dadangu. Heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa dada yangu kipenzi, katika uwanda na ukubwa wa dunia yote hii ambayo tumejaaliwa. Hakika mapenzi yangu yamezidi kifua usiku wa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ee Mungu wangu, iwapo kama baya litatokea, hakika linaweza likaniua, linaweza likaniua.
Usisahau Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,